Hapo hapo.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule Embu County, ambako mapema siku ya leo William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza walikuwa wamefika katika ibada yao ya siku ya leo, ziara zao za kisiasa pamoja na maendeleo. Ripoti zinasema ya kwamba kuna gari moja ambalo limekuwa katika ile convoy ama msafara wa William Samoei Ruto ambalo limeweza kupata ajali pale maeneo ya Mutunduri wakati lilikuwa linaelekea kule Gatunduri ambako ndio hii hafla ya kanisa siku ya leo inafanyika, na baada ya hapo William Samoei Ruto atakuwa anaingia kwenye ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na hizi ripoti za ajali mbaya ya barabarani ambayo imehusisha moja ya magari ya msafara wa William Samoei Ruto, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kutoka pale Embu Meru Highway, ambapo gari moja kutoka kwenye msafara wa William Samoei Ruto limeweza kugonga roli kwa upande wa nyuma, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen mtazamaji wangu, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka kule Embu Meru Highway ambapo hiyo ajali imeweza kutokea asubuhi ya leo, na ripoti zinasema kwamba kuna watu kadhaa ambao wameweza kujeruhiwa, ingawaje hali yao haijaweza kujulikana sasa hivi ikoaje baada ya kukimbizwa hospitalini. Several people have been injured after a vehicle in President William Ruto's motorcade collided with the rear of a lorry at Mutunduri, Embu, along the Embu Meru Highway. The convoy was on its way to Gatunduri where the president is attending a church service. So unaona mtazamaji wangu, huo msafara ama hiyo convoy ya William Samoei Ruto ambayo imehusika kwenye ajali mbaya barabarani kule along Embu Meru Highway ilikuwa inaelekea kule kwenye ile hafla ya William Samoei Ruto. Na hiki kisa watazamaji wangu kinatokea tu siku kama tu ya mwaka uliopita ambapo tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka uliopita kuna ajali nyingine ambayo ilitokea huko huko Embu kwenye huu msafara wa William Samoei Ruto ambapo gari moja kwenye huo msafara wa William Samoei Ruto liliweza kumgonga mtu wa pikipiki. Sasa mwaka mmoja baadaye unaona tena William Samoei Ruto wakati anarudi kule upande wa Embu, tena tukio lingine limeweza kutokea ambapo sasa moja ya yale magari ambayo yanakuwaga kwenye msafara wa William Samoei Ruto limeweza kuhusika kwenye hii ajali mbaya ya barabarani. Bado haijaweza kubainika watazamaji wangu ni nini ambacho kimeweza kutokea mpaka lile gari la msafara wa William Samoei Ruto likagonga ili lori upande wa nyuma. Pengine lilikuwa linakimbia ili gari, pengine ni mechanical problem ambayo imeweza kutokea ndiposa ikajipata inagongana na lile roli pale upande wa nyuma. Ni habari ambazo mtazamaji wangu naendelea kuzifuatilia kwa kiundani kuhusiana na hiyo ajali mbaya ya barabarani. Nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo baada ya hiyo ajali mbaya barabarani kutokea. Na kwa upande mwingine naye William Samoei Ruto alikuwa amefika kwa ndege. Hii ni kumaanisha kwamba William Samoei Ruto pengine yeye hakutumia barabara, yeye alienda tu direct kutoka kwenye ikulu ya rais akaelekea kule Embu kwa kutumia ndege. Lakini wale ambao wameenda na barabara ama wale ambao walikuwa kwenye huu msafara wa barabarani ndio wamekumbana na haya majanga ya ajali, ambapo kuna watu kadhaa ambao inaaminika wamejeruhiwa na wameweza kukimbizwa hospitalini. Kama kuna wale ambao pengine wameweza kuumia zaidi, tunawatakia uponyaji wa haraka na pia wale ambao wameweza kujeruhiwa kidogo pia na wao tunawatakia quick recovery. Kabla sija kupeleka pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
No posti.
Hapo hapo.
Ya ukara ino yaramwita na guku ya uketonyete no kurogira yaba.
Okairigite rori.
Nani?
Personal, kuna personal yenye ilikuanga hapa.
Ana kapasa no kengi. No ana kwanga ne gakua. Haraka haraka poison.
Haraka haraka mkubwa anapita. Haraka haraka mkubwa anapita.
Wewe poison harakisha.
Harakisha wewe bwana. Bwana engineer.
Ya ukara ino yaramwita na guku. Ya uketonyete no kurogira yaba.
Okairigite rori.
Nani?
Personal, kuna personal yenye ilikuanga hapa.
Ana kapasa no kengi. No ana kwanga ne gakua. Haraka haraka poison.
Haraka haraka mkubwa anapita. Haraka haraka mkubwa anapita.
Wewe poison harakisha.
Harakisha wewe bwana. Bwana engineer.
Maji kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa asubuhi ya leo, na kweli ni ajali ambayo watazamaji wangu ilikuwa mbaya zaidi, kwa sababu ukiangalia lile gari ambalo limesababisha ile ajali, unaona limebondeka pale upande wa mbele, lakini lile lori ambalo limegongwa watazamaji wangu linaonekana halijaweza kuumia sana ukilinganisha na ili gari la msafara wa William Samoei Ruto. Ni ajali ambazo hazina kinga, lakini mara zingine ni habari ambazo zinaweza kuzuilika. Pengine hili gari lilikuwa linakimbia sana ili liweze kufika kule kanisani kwenye hafla ya William Samoei Ruto kwa wakati ambao unafaa, lakini Waswahili wanasema ya kwamba haraka haraka haina baraka, na wakarudi wakasema ya kwamba mwenda pole hajikwai. Kwa hivyo pengine ni overspeeding ndio imeweza kusababisha ili gari likaweza kujipata taabani na hatimaye kusababisha hiyo ajali ya kujigongesha lenyewe. Unajua ili gari, watazamaji wangu, halijagongwa na mtu, ni lenyewe limeenda kuingia nyuma ya ili lori ambalo lilikuwa on the right side. So hatujui kama ili gari lenye msafara William Samoei Ruto ndio lilikuwa na makosa ama lile gari ambalo lilikuwa mbele ndio lilikuwa na makosa. Hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, kuhusiana na hii ajali ya siku ya leo ambayo inazua maswali mengi baada ya ajali kama hii kutokea mwaka uliopita wakati tu kama huu. Nimeelezea kwamba tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka uliopita, 2025, kulikuwa na ajali nyingine kule Embu County kwenye huu msafara wa William Samoei Ruto, ambapo kuna mtu mmoja wa pikipiki ambaye inaaminika kwamba alipoteza maisha yake. Sasa unaona tena ni baada ya mwaka mmoja sasa hivi gari kutoka kwenye huo huo msafara wa William Samoei Ruto limejigongesha lenyewe nyuma ya ili lori kule upande wa Embu Meru Highway. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na msiende mbali watazamaji wangu, kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka kule upande wa Meru ambako kutoka kule upande wa Embu ambako William Samoei Ruto amefika tena katika ziara zake za ibada, maendeleo pamoja na za kisiasa. William Samoei Ruto ako na mangapi ambayo atakuja kuwapanga, ni mambo mangapi ambayo amekuja kuwafanyia, ama ni ahadi ngapi ambazo ataziwacha hapa upande wa Embu? Ni ahadi ambazo atazitimiza ama ni ahadi ambazo zitajikokota mpaka zingoje kwenye muhula mwingine pale wa 2027 ambapo hatujui kama ataupata ama ataukosa. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na wakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.